Bye bye Polisi Tanzania mpaka msimu ujao wajipange tena kama wataweza, na hawawezi, watakaa miaka 4 mpaka 5 watafika hapa. Tuna kinyongo nao. Msimu uliopita tumekosa ubingwa kwa sababu ya wao. Mechi mbili wametukazia. Leo tutaka tuwaonyeshe show. Kikosi cha kawaida performance wise, lakini kila mmoja kwa determination nini anataka kufanya ndani ya uwanja. Umemwona namna ambavyo ametembea viungo wawili katikati, mkongwe senior player Elias Nyoni akiambatana na mkongwe mwenzie Jonas Mkude. Wow, good performance pale katikati, wameweza kufanya transition za kutosha. Angalia ambavyo wanafanya transition, namna ambavyo kupeleka mashambulizi mbele, kufanya linkage ya timu, kuiunganisha timu. Jonas Mkude pamoja na Elias Nyoni, fantastic player. Lakini leo man of the match alikuwa ni Saido Ntibazonkiza, Godfather Bujumbura, alikuwa na rate ya 10 kwa 10. Hii ni level ya TFF, bodi ya ligi, CAF mpaka FIFA. Ukibisha leta takwimu. Mpaka dakika hii ana goli 15. Leo kati ya goli 5, mwanaume kati ya goli 5, yani kati ya mkono kwa mguu wake huu. Saido Ntibazonkiza. Nani kama yeye? What a player. Huyu ndio MVP, ndio most valuable player, ndio MVP wa NBC Premier League mwaka huu wa 2022 23, 2023 msimu huu. Hakuna kama yeye. Na huyu ndio kiungo bora so far. Amekuwa involved kwenye magoli 27. Maana yake ana assist 12, ana goli 15. Nani kama yeye? Kuna watu wamekaa wamesajiliwa usiku wa manane, saa 9 usiku mbu zinauma, hawajawahi kufikia kodi hizi. Kuna watu wamesajiliwa kwa mbwembo nyingi, akamuita Saido Ntibazonkiza ni mzee. Sasa nataka kuwaonesha yeye ni mzee. Saido Ntibazonkiza ni kama vile amezaliwa na Masia kwa pale Catalunya, kwenye kiwanda cha soka, kwenye kiwanda cha mpira pale Spain, kwenye jiji la Catalonia pale Catalonia, kiwanda ambacho kimewatoa wachezaji bora duniani kama vile Lionel Messi, Sergio Ramos, Sergio Busquets, Iniesta, Xavi na wakongwe wengine duniani wakubwa, ndio wamemzalisha huyu Saido Ntibazonkiza, wanamuita antibiotics, a godfather wa Bujumbura. Nani kama hakuna? Saido Ntibazonkiza mmoja kama Aziz Ki 800. Huo ndio kweli, angalia kwa takwimu. Angalia ana siku ngapi? Ana siku 81 toka amekanyaga kwenye ardhi ya Simba Sports Club, toka amekanyaga kwenye mitaa ya Kariakoo pale, mtaa maarufu kuliko mitaa yote Afrika, Kariakoo pale Msimbazi. Unaelewa vizuri? Ana siku 81 lakini amekuwa na goli 15, assist 12. Kama yeye. Kuna watu wa miaka miwili hapo na misimu miwili hawajawahi kufika takwimu kama hizi. Nani kama Saido Ntibazonkiza? Na huyu ndio mfungaji bora wa msimu huu. Na hapa jamani, asipochukua Saido Ntibazonkiza mfungaji bora, mimi naacha kushabikia mpira.
Utakuwa unashabikia nini?
Wekeni rekodi hizi. Saido, nakwambia mechi inakuja siku na Coast. Sio kwa Mkapa hapa. Saido ndio mfungaji bora wa msimu huu. Na asipochukua mimi naacha kushabikia mpira jamani. Naacha kushabikia mpira Saido.
Kazidiwa goli moja.
Mechi ya mwisho tuna Coast kaka, tunatia mtu 8. Emmanuel Arnold Okwi ashampiga Coast mechi moja goli 5. Leo umeona mfano Saido Ntibazonkiza anatia mtu goli 5. Maana yake mechi ya mwisho sasa kapiga tatu 3 au 2. Leo kama ingekuwa sio faulu ya yule beki wa mwisho, sikuwa anapiga hat-trick 2 leo. Uongo? Hamjaona pasi ya mwisho kutoka kwa John Bocco Rafael, pass ice cream ya maziwa inaitwa ile, nasema ni penetrative pass. Pasi zile wanapiga viungo kubwa duniani kama Sergio Busquets na Iniesta, zinaitwa wale tunasema ni good passer. Unaelewa? Ndio wapiga zile pass. Zile pass zinasisitiza vitu vitatu: brain, fastness ya akili, lakini personal ability ya mchezaji, lakini pia ukomavu, maturity. Bila kuwa na vitu kama hivyo vitatu, ile pasi huwezi kuipiga. Pasi imekwenda mguuni, Saido amefenti, jamaa mchezea alafu alikuwa anapiga goli 6 hapa leo. Saido Ntibazonkiza. Hasa kama mchezaji mmoja anafunga goli 5 kwenye mechi moja, atashinda kufunga goli 5 mechi inayofuata? Tena mechi yenyewe ya Coast. Coast tushampiga 8 mara ngapi? 8 mara kibao, tushapiga 7, mimi nishapiga 8. Sasa siku hiyo kila mpango kazi ni kwa Saido. Leo John Bocco ameingia akamwambia, "Eh bana mashabiki tukamwambia, mashabiki Saido mpeleke John Bocco, mpeleke Saido." Kwa kila mpira anaopata alikuwa anampelekea Saido.
Kwa ni kampeni kwa Saido.
Sasa why not? Ndio maana chemistry, ndio maana kucheza kwa kushirikiana uwanjani ni chemistry. Saido bila wachezaji wenzake hawezi kufunga. Ndio maana leo kapokea pasi mbili, ice cream ya maziwa kutoka kwa John Bocco na kascore bonge moja la goli. Ni takwimu. Kwa hiyo sisi Saido ndio mfungaji bora msimu. Kama unabisha amekwambia sitoshangilia mpira sio kwa Saido mfungaji bora. Huo ndio kweli. Ukiangalia leo technical ability, performance wise, namna ambavyo anagusa mpira, anashuka deep Saido, anapanda mbele, ana shape the team, anapeleka mashambulizi. Saido leo alikuwa sio namba 10, sio namba 11, sio namba 9, sio kiungo. Alikuwa namba ngapi leo Saido? Free role player kokote, hadi beki alikuwa anakuja kucheza Saido.
Unamwona anashuka deep, anakuja, anapeleka mpira wide kwenye flank ya kushoto, yupo Wonder Kid, last born wa AFCON, Peter Banda, kulia huku juu yupo mwenyewe baba mwenye timu Kibdi, Kibdenga, Kibu Dennis, mzee kwa kimbiza. Umeona? Nitoe credit kwa Peter Banda leo ameonyesha quality ambayo ndio Peter Banda aliyekuja Simba. Peter Banda ambaye tulikuwa tunamhitaji. Moment hapa katikati kupitia ya ups and downs, majeruhi akamfanya akawa na kiwango ambacho akiwa ni average performance. Of course aliflop majeruhi.
Picha lakini za Simba.
Yeah? Mazungumzo yanaendelea. Lolote zakatokea. Anaweza
Lakini watu wameshuka kidogo, kuna picha zimefutwa zile.
Zimefutwa kwa sababu tayari kuna za ndani nakupa sasa. Au nikupa nisikupe?
Za ndani.
Za ndani zilikuwa kwa mazungumzo yalikuwa yameshafikia agent wake, taasisi inamsimamia pamoja na wamiliki wanamsimamia Wonder Kid wakisha kubaliana na Simba kwa ajili ya kuweza kuachana na mchezaji huyo msimu unaofuata. Na yeye mchezaji akisha kubali kuondoka kutokana na performance yake imefanyaje? Imeshuka. Mazungumzo yako kwenye meza haijafika tamati. Kwa hiyo anything can happen. Huwezi jua. Leo anaweza Kalala Robertinho akasema I need this man for the next season. Why not? Inawezekana. It is possible. Unaelewa? Mimi kwa upande wangu kwa sababu bado ni kijana mbichi, ana umri mdogo. Unaelewa? Anaweza kabaki, kocha akamtengeneza vizuri akawa na kiwango bora na msimu ujao akawa anafaida kwa timu. Unaelewa? Chochote kinawezekana sababu ni mchezaji ambaye amepita academy. Unajua wachezaji ambao wamepita academy, hata touching balls, namna ambavyo anafanya receiving balls, ana zile skills za mpira, ana maono, ana sanaa ya mpira, anajua apite wapi, apige wapi. Huyo ndo Wonder Kid au Peter Banda.